Wazazi waliohudhuria hafla hii walielezewa kwa upana kuhusu mtaala mpya huu wa CBC na mmoja wa wakilishi wa Wizara ya Elimu. Huyu hapa ni mmoja wa wakurugenzi wa shule ya ELIRAMA akielezea kuhusu shughuli ya hivi leo na maoni yake kuhusu mtaala wa CBC.
I am a director at ELIRAMA School. Today was more about parents seeing what the children do in class, what CBC is all about, and that is why we thought to call the ministry, a representative from the ministry, to also explain to parents from a government point of view what CBC is about. I think 844 had its time, but CBC, with the way the world is changing and it being a global, the world being a global village, CBC is coming to help with creativity, learning about our talents, and making sure that we are not only learning what we're taught in class, but also taking time to use our talents to get ahead. So I believe CBC is a very good one based on what I have seen so far.
Na this new system of education, na ilikuwa siku ya kufana kwa sababu wazazi waliweza kuona kazi ambayo watoto wanafanya darasani na vitu ambazo tumekuwa tukiitisha wazazi wameziona, wameona ile kazi tumekuwa tukifanyia hapa shule.
Aidha, wazazi waliohudhuria hafla hii waliusifia mtaala huu wa CBC kwa jinsi unavyokuza talanta na uwezo binafsi wa mwanafunzi. Wengi wao waliwasuta wanasiasa wanaoingiza siasa katika masuala ya elimu kwa kusema kuwa licha ya changamoto ambazo zafaa kuangaziwa, mfumo huu ni bora zaidi ukilinganishwa na ule wa 844.
Mama Jack, niko na watoto wawili huku, PP1 na PP2. Unaweza itishwa kitu, mi naipenda sana, at least unaelewa mtoto wako vitu zenye anafanya kwa creative ni gani na gani.
I'm Grace. I have a grade 1 girl in ELIRAMA School. Today we had the CBC fair. We were being taught what CBC is. We were being shown what CBC is. And for me as a parent, I advocate for CBC because it brings out a creativity.
Kwa majina naitwa Matthew Senteo. Mimi ni mzazi hapa ELIRAMA Primary School, na since it's an opening day ya CBC, tumekuja kwa ajili ya moral support ya watoto wetu.
Na wanafunzi walikuwa na yapi ya kusema kuhusu siku ya leo na mfumo wa mtaala mpya wa CBC?
My name is Blessing and I'm from grade 1. I will be choosing which subject I love most. We have language, mathematics, music, creative arts, CRE.
Alan Karatu, niko katika grade la 4. CBC imetupeleka kwa uhusiano wa kuwa marafiki.
This is a snow-capped mountain. A snow on the top. An example of a snow-capped mountain in our country is Mount Kenya, and in our region is Mount Kenya, Kilimanjaro, and Mount Rwenzori.
Nikiripotia Mwanga wa Radio Domus, jina langu ni Kelvin Makolo.